Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa hiyo leo tuko kwenye Isaya 46 na Isaya 47. Tumeunganisha sura hizi mbili kwa sababu kidogo ni fupi kulinganisha na sura nyingine, lakini pia Biblia ni kubwa. Hatuna luxury ya kuweza kusoma kitu kimoja kwa muda mrefu. Kwa hiyo tumeziunganisha, lakini bado kuna mambo mengine tutajikuta tunayaruka vile vile. Kila jambo na wakati wake. Hatuwezi tukasoma kila kitu kwa siku moja tukakielewa. Kwa hiyo tumezunganisha kwa lengo hilo. Ukisoma ukianza mlango wa 46 wenyewe. 46 kama alivyotusomea mtumishi hapa, anaanza anasema hivi. Anasema Beli anaanguka chini, Nebo anainama. Nana Beli ni nini na Nebo ni nini? Beli ni nini na Nebo ni nini? Sio rahisi kuijua, si ndio? Ndio sababu lazima tuje hapa tujifunze. Mimi mwenyewe ningeniambia nisome peke yangu, nilikuwa sijui. Lakini kwa sababu mnasoma kwa lengo la umoja ule. Haya maneno magumu haya. Beli na Nebo ni majina ya miungu maarufu ya Wakalidayo au ya kina Nebukadnezar. Na ndio sababu kumbuka kina Daniel anaenda kitu Daniel. Alipofika pale alipewa jina gani? Aliitwa Belteshaza. Belteshaza. Ni kama majina watu wengi, kuna makabila mengine wanapenda kila jina linatakiwa lifanane na Mungu. Kwa mfano unakuta mtu anaitwa Bia Mungu. Majina kama hayo. Kwa hiyo ni majina ya hizi sura mbili zinaongelea kwa sehemu kubwa, especially sura ya 47 inaongelea hawa Nebukadnezar. Nebukadnezar na ufalme wake wa Babeli ndio ni jina jingine pia la mpinga Kristo au ufalme wa mpinga Kristo. Ni picha ya mpinga Kristo, ni picha ya adui wa Mungu. Sio makusudi ya sura ya leo moja kwa moja kuonyesha hizo picha, lakini ni kwamba ni picha ya watu wanaoabudu shetani. Vile vile ni picha ya dunia. Vile vile. Pia dunia ina picha ya Misri. Misri tunaposema fulani ameshindwa amerudi Misri, tunakuwa tunaongelea ulimwengu wa dhambi, ulimwengu usio na wokovu. Kwa hiyo Beli hawa wawili wanaoongelewa, Beli na Nebo, ni miungu ya nani? Ni miungu ya Misri. Ni ya Misri, ya Wakalidayo. Asante sana. Mtu isome mistari mingine vizuri. Biblia tunasema ukitaka kusoma Biblia na kuelewa, linganisha kitu kimoja mstari mmoja na mwingine. Hem, tuende katika kitabu cha Yeremia mlango ule wa 51 mstari wa 44. Twende haraka kidogo. Yeremia ni baada ya Isaya hapo hapo. Kifika Isaya na sura 66, Yeremia na sura 52. Kwa hiyo tusome Yeremia 51, twende haraka kidogo tuwe wajuvi wa Biblia, tusiwe wachanga katika 51 Yeremia mlango wa 51 mstari ule wa 44, Biblia inasema, anasema hivi: nami nitafanya hukumu juu ya Beli katika Babeli. Unaona kwanza majina yanakaribiana. Nami nitafanya hukumu juu ya nani? Ya Beli. Beli ni miungu. Miungu ni watumishi, ni tuseme ni vyombo vya shetani. Shetani Lucifer. Sehemu nyingine inaitwa Baali. Beli, Baali, majina hayo. Nami nitavitoa katika kinywa chake alivyovimeza. Shetani anameza vitu kwenye kinywa chake. Yesu Kristo atukuzwe. Wala mataifa hawatamwendea tena, naamu ukuta wa Babeli utaanguka. Unaona kwamba Mungu bado anaendelea kutoa hukumu dhidi ya mataifa na Babeli yake, dhidi ya shetani. Dhidi ya shetani. Kwa hiyo tunaona katika hizo sura. Lakini pia tunaweza tukaiona, tumeona Beli, majina mengine ya Beli. Kwa hiyo ndio faida ya kusoma Biblia. Wakati mwingine ni maana tu ya neno unaposoma mstari. Ukisoma mistari majina mawili matatu kwa huelewi, hata ile sura utairuka. Utakuwa umeruka nini? Umeruka kweli ya Mungu. Kwa hiyo twende Isaya, turudi pale kwenye Isaya 46. Okay. Isaya 46 ndipo ambapo tunasoma leo, lakini twende sasa kwenye Isaya Sio Isaya, twende Yeremia tena, samahani. Tulikuwa 51:44 tulikuwa tumeenda kuona Abel. Hem tuiangalie tena sura ya 50, Yeremia 50 mstari ule wa pili. Yeremia 50:2. Biblia inasema, Yeremia 50:2 Biblia inasema hivi: tangazeni katika mataifa. Unasikia Mungu akisema tangazeni, ana maana twende tukatangaze. Yaani chukua Biblia yako nenda kaambie watu. Tangazeni katika mataifa. Tangazeni katika mataifa. Kama hivi tunachukua pia na video tunaambia dunia ndio kutangaza. Mungu anasema ukisikia kitu tangaza vile vile. Anasema niwaambialo chini ya paa litangazeni juu ya paa. Yesu Kristo atukuzwe. Yaani Ukristo wetu na kweli yetu na injili ya Mungu, Mungu anataka ijulikane. Waambieni watu wa mbali. Anasema paza sauti, piga kelele. Sasa anasema hivi, tangazeni katika mataifa. Mungu hataki watu wajue alafu mataifa yasijue. Hubirini, msifiche. Mungu anataka tukihubiri tufiche fiche. Kuna watu wengine unajua watu wanafichaje? Watu wanaficha kirahisi sana. Ni kujikufungia, wanaingia ndani na wanaficha kwa sababu wanakuwa hawana cha kusema. Ndio sababu sisi tunachukua video ili kusudi tuiambie dunia. Anasema msifiche fiche. Mhubiri, niko nasoma Yeremia 50 mlango wa ngapi? Wa pili. Anasema hubirini, msifiche, semeni Babeli umetwaliwa. Kwa lugha nyingine iambie dunia kwamba ulimwengu, kwa sababu Babeli ni picha ya ulimwengu. Ulimwengu unaondoka. Babeli, kuanguka kwa Babeli ndiko kuanguka kwa dunia, ndiko kuanguka kwa mpinga Kristo, ndiko kuinuka kwa mamlaka ya Mungu. Ndio utawala wa Yesu Kristo miaka 1000. Anasema Beli amefedheheka, Merodaki amefadhaika, sanamu zake zimeaibishwa, vinyago vyake vimefadhaika. Unaona kwamba ni mambo ya miungu miungu haya. Vinyago, na vinyago sio kwamba ni vinyago tu kwa ajili ya kuangalia, hapana. Ndivyo watu wanavyoviabudu. Sura nani Isaya karibu yote. Ndio sababu watu wengine akisoma anaanza, yani mtu anataka aende asikie Biblia sehemu ambayo inakwambia nayo ni kusikia, hataki kuitekeleza. Ni kusema Yesu anasema, labda anasema yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kama. Ni neno linaeleweka sana. Lakini vitu vingine pia Mungu anakuwa anatuambia maana ya miungu, anatuambia namna ya kuinama na kusujudia miungu ni makosa ambayo Wakristo wanafanya makanisani. Watu wanaenda inama chini ya vinyago, vitu vilivyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu, wanavibeba, wanakuwa ndivyo wanavyoviabudu. Leo hii ukiwa unatembea labda kwenye barabarani tu, utaona magari yamening'iniza vitu kama tasbihi vya kutengeneza kwa mikono yao. Vitu kama matasbihi, vitu kama marozali, manini, ndivyo vitu ambavyo anaviona ndivyo vinavyomlinda ndo Mungu wake. Ndicho anachoongelea hapa. Anasema wataibika akina Beli. Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Mungu hataki hivyo vitu vyote. Unaweza kusema kwamba labda hatuvifanyi, sawa, hatuvifanyi, lakini dunia inavifanya kwanza. Makanisa yanafanya. Makanisa yanafanya. Lakini pia hiyo ni vitu vinavyoonekana, vinavyofinya. Kuna miungu inayofinyangwa kwa mikono, kuna miungu inayotengenezwa kwenye akili. Mungu wangu na Mungu wangu, nafasi ya Mungu ni kitu kilicho, ni mtu au nafsi iliyoko ya kwanza katika maisha yangu. Kuna watu ambao chakula, ulaji ndiye Mungu wao. Ndicho anachotazamia, ndicho anachofikiria. Yaani ndio anasa, ndio Mungu wake. Yaani anaishi kwa lengo tu la anasa basi. Hiyo ndio Mungu wake. Mungu ni nafsi unayo, ninayo itegemea. Yaani ndio yani nikiikosa sina amani. Leo hii tuchukulie kwa mfano wanaume wa Tanzania walio wengi. Ukiwaambia kwamba Biblia zote zichanwe, kwa sababu hawazisomi. Na zile channel za mpira zinaitwaje? Kuna kitu maalum inaitwa nini? Super Sport. Super Sport. Au usikie labda wamefungia vilabu vyote vya Uingereza, si Manchester United, si vitu gani vimefungwa. Wewe Wakristo, tusiongelee watu nje ya Wakristo. Wewe unadhani ni nani Ni kipi ambacho watu wataumia kukikosa? Biblia au timu za Uingereza, Premier League? Tuseme ukweli. Sasa kati ya Premier League, kati ya ligi ya Uhispania, sijui ya Ufaransa, sijui kombe la dunia, mfano tu. Hiyo ni kitu kimoja tu. Kuna vitu vingi vingi vingine vingine. Kwao ndio Mungu wao, sio neno la Mungu. Jina la Biblia inasema ukisoma katika kitabu cha ukisoma katika Yohana 1 anasema hapo mwanzo alikuwepo neno, na neno alikuwa Mungu, na neno alikuwa kwa Mungu. Akatwaa mwili akakaa kwetu. Ndiyo jina la Yesu Kristo. Alikuwa neno, ndio neno la Mungu. Kwa lugha nyingine neno la Mungu ndio Mungu wetu. Ndio Mungu wetu. Hasa tunapolichukua na kuliingiza inakuwa halisi, tukalitafakari. Sio linapokuwa limetupwa pale chini. Hapana, kuna watu wanachukua tu Biblia unakuta zinanuka vumbi. Hiyo sio, anakuwa sio Mungu pale. Hana nguvu ya Mungu. Naomba ieleweke vizuri, mtu asije akatoka hapa au mtazamaji popote pale akasema kwamba labda tunaposema neno la Mungu labda ndio Mungu. Ndio Mungu kimsingi. Biblia inasema ukisoma katika Yohana wa kwanza 5:7 Biblia inasema Yohana wa kwanza 5:7 Biblia inasema wako watatu washuhudiao mbinguni: Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Ndizo nafsi za Mungu. Yesu anasema mimi na Baba yangu tu kitu kimoja. Biblia ya Kiswahili inasema tu wamoja. Wamoja ni kama muungano. Unaweza kusema sisi na Wazanzibari, Tanganyika na Wazanzibari ni wamoja. Lakini Biblia inasema ni kitu kimoja, yani ni huwezo, sio vitu ambavyo unaweza vimeungana afu vikatenganishwa, hapana. Sema sisi na Baba ni umoja, ni nafsi moja. Na ndio sababu ukisoma katika Yohana kuanzia mlango wa 6, wa 7, wa 8, wa 9 utakuta majina mpaka mwisho wa Yohana pale. Utakuta majina ya Yesu anayaitwa mimi ndiye. Majina ambayo Mungu Baba alikuwa anayatumia katika Agano la Kale na ndiyo aliyotumia kumtuma Musa. Musa anasema sasa hao wana wa Israeli wakiniuliza nimetumwa na nani? Anasema nini? Akamwambia mimi ndiye amenituma. Mimi ndiye ambaye ndiye. Yesu Kristo atukuzwe. Kwa hiyo tuende katika turudi pale tulipokuwa. Tunaona kwamba Mungu ana picha, yani kinachoongelewa hapa ni hii miungu. Ndiyo picha ya miungu. Unaona sasa tumejifunza, tulichojifunza pia ni kwamba kujua majina ya miungu mingine. Na kusoma Biblia na kuelewa kwamba Beli ni kitu gani, Beli ni kitu. Hakuna kitu baya kama unasoma unakuwa huijui. Of course kuna maneno mengine yanawekwa kwa lengo la kupotosha. Yanatumiwa maneno magumu. Sio magumu, yasiyozoeleka ili kusudi tu mtu akisoma asielewe. Ipo kwenye tafsiri za Biblia. Na hasa Biblia ya Kiswahili. Haya, tunaendelea katika, twende sasa katika. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu yuko anaonyesha, anasema hivi, Beli anaanguka chini, Nebo na ni Mungu miungu nyingine. Sisi tuna Mungu mmoja mwenye nafsi tatu. Hana nafsi zaidi ya tatu na nusu au nne, hana mama, hana baba, hana mwanzo wa siku, hana mwisho wa siku, hakuna baba, hakuna mama wa Mungu, yuko Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu mmoja katika utatu mtakatifu. Lakini sehemu nyingine, kwa mfano nchi za mashariki wanakuambia wana miungu si 8,000, si milioni 8. Mungu si wa upepo, Mungu wa kila kitu, Mungu. Sasa hawa unakuta hawa walikuwa na Bel, sio na Nebo, sio na Merokadi, miungu mingi mingi mingi. Sasa hiyo miungu yenyewe haigombani. Kwa sababu vitu vikishakuwa vingi havina thamani. Kwa hiyo hiyo nayo tunaona kwamba kuna majina mengi ya miungu hapa. Sura hii yote ngoja kama nilivyosema ni vigumu kupitia mstari mmoja baada ya mwingine. Turuka kidogo twende katika ule mstari wa okay, kwanza kabla mstari wa kwanza na wa pili, kwa hiyo anasema kwamba hii miungu yao inabeba kwenye wanyama, wakihama wanahama nayo. Si ndicho wanachofanya mpaka leo? Watu si wanahama na miungu yao. Sasa unajiuliza, huyo Mungu ambaye alitakiwa ndo akusaidie, wewe ndo unamsaidia kama mtoto mchanga. Anasema wanabeba juu ya wanyama na wanyama nao wamechoka, miungu nayo inaanguka. Anasema sasa hiyo ni Mungu gani? Mimi sio Mungu wa namna hiyo. Mstari wa 3 anasema nisikilizeni enyi wa nyumba ya Yakobo, ninyi mlio mabaki ya nyumba ya Israeli. Kimsingi Mungu alikuwa ameshawapiga. Watu hao walikuwa Mpaka nyakati hapa tunasoma kwenye Isaya ni miaka kama 100 kabla kidogo ya nani? Kabla kidogo ya kwenda kwa Nebukadnezar kuchukuliwa katika utumwa wa Babeli. Hapo Waisraeli walishafanya makosa mengi, walishamkataa Mungu, amewatumia waamuzi wengi mpaka wamekuwa watu wachafu sana. Mungu anasema mmebaki wachache. Leo hii dunia inaendelea. Lengo la serikali moja ya dunia. Tutakuja kufundisha katika kitabu cha Ufunuo sio muda mrefu. Tuko tunasubiri tu tuweze kuwa tayari kwa vitu vichache. Lengo la dunia nasema ni watu wapungue wawe wachache. Biblia inasema zaeni mkafanya nini? Mkaongezeke. Dunia inasema hapana. Mipango ya dunia, watu wanalala maabara wanatafuta namna ya kupunguza wanadamu. Ndicho Mungu alichosema siku ya kwanza. Hajawahi kusema hiyo habari. Popote hata walipokwisha kuanga. Of course wakikosea alikuwa anawapiga na waangamiza katika uso wa dunia, lakini anasema zaeni tena mkaongezeke. Ili kusudi mzae uzao mzuri. Kwa hiyo anasema nyie mlio mabaki ya Yakobo mmebaki wachache wachache. Ya nyumba ya Yakobo mliochukuliwa nami tangu tumboni. Mlioinuliwa tangu mimbani. Anasema hawa watu walifanywa nini? Waliinuliwa. Mungu alikuwa anasema ni taifa lake. Sasa sio taifa lake. Leo sasa hivi taifa lake ni mimi na wewe tulioamini jina la Yesu Kristo. Na hao Wayahudi nao wakiwemo kama wamemwamini. Kwenye Agano la Kale mtu alikuwa anaitwa mtu wa Mungu au taifa la Mungu kwa kuzaliwa tu kwa damu ile. Lakini Mungu akasema hapana. Anasema tazama nitapeleka ufalme kwa taifa ambalo sio taifa. Baadaye anasema na mataifa yote yatanitumania. Anasema wote waliozaliwa kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo tukaingia mimi na wewe. Huyu huyo. Sasa hapa anachotaka kusema lazima tusome tuelewe. Hata tukisoma mistari miwili tu tukajikuta tumeelewa hiyo, mingine tutakuja kuelewa. Mungu atatupa nafasi. Baada na nafasi. Lakini tusome hii michache tu. Anasema mliochukuliwa nami tangu tumboni. Anasema mlioinuliwa tangu mimbani. Na hatua na hata uzee wenu mimi ndiye, na hata wakati wenu wa mvi nitawachukueni, nimefanya nami nitachukua nami nitachukua na kuokoa. Mungu anasema nini hapa? Kwanza tuangalie. Mungu anamuona mwanadamu tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Leo hii ngoja niguse hiki, tushakigusa lakini ngoja tuiambie dunia vile vile. Leo hii watu wana swala la utoaji wa mimba, yani inakuwa ni kitu tu cha kawaida sana. Mungu anasema hao watu mtu yeyote yule Mungu anamjua anapokuwa bado tumboni. Siku ya kwanza mtu ameumbwa, anasema hata kabla hujaumbwa ninakuwa na mipango na wewe. Yesu Kristo atukuzwe. Hebu tuende tusome Luka 1:15. Tuangalie pale. Luka 1:15. Luka 1 mlango wa 15. Tutasoma mistari mingi kwa pamoja alafu tuta tafakari kwa pamoja vile vile. Luka kwenye Agano Jipya, Luka 1 mlango ule wa 15. Hii ni kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Luka 1:15 Biblia inasema hivi. Biblia inasema kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Actually huyu sio Yesu Kristo, alikuwa anaongelea habari za Yohana Mbatizaji. Anasema kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tumboni mwa mama yake. Yesu Kristo atukuzwe. Huyu mtu ambaye mpaka Mungu anamjaza Roho Mtakatifu akiwa bado tumboni mwa mama yake. Sawa. Ni ukengeufu wa kiasi gani wa dunia na mipango ya dunia na serikali za dunia na mamlaka za dunia kuweka mbele swala la utoaji mimba kitu kama kitu cha kawaida. Yesu Kristo atukuzwe. Mungu anasema huyu mtu akiwa tumboni, yule ambaye anawindwa ili kusudi dunia imchomoe.
Ili kusudi dunia imchomoe. Juzi nilikuwa nasoma katika nchi ya Greenland. Ni kisiwa cha baridi sana, kiko mashariki kidogo na kaskazini pembeni kidogo mwa nchi ya Canada. Kinaitwa Greenland. Mji wake mkuu unaitwa Ulku, kitu kama hicho kitu. Wamefanya tafiti watoto wanaozaliwa na watoto wanaotolewa mimba. Nilikuwa nasoma BBC. Wanaotolewa ndio wengi sana. Na inajulikana kila siku ya Jumatano ni siku ya nchi rasmi ya kutoa mimba. Yaani watu wanakutana wanatoa. Yaani ni siku yao kutoa mimba, nafikiri na madaktari wanakuwa wamesha kuwa tayari, yani waliokuwa wako zamu wanarudi kwamba leo ni siku ya watu wanatoa mimba zao. Ni mataifa ya Kikristo yale. Yesu Kristo atukuzwe. Ni mataifa ya Kikristo. Lakini Mungu anasema huyu mtu nimemuumba. Biblia inasema Mungu hana upendeleo. Huwezi kusema kwamba Mungu alikuwa labda anawapendelea kina Yohana Mbatizaji na kina Sara na nini watu, hapana. Biblia inasema kusoma katika Matendo ya Mitume 10. Mistari ya kwenye 40 na kitu hapa nafikiri 44. Petro anasema sasa hakika nimejua kwamba Mungu hana upendeleo. Na sehemu nyingine Biblia inarudia Mungu hana upendeleo. Tukimtumikia Mungu, Mungu alichomfanyia Ibrahimu anaweza kanifanyia mimi na wewe. Ni jinsi tu ya kumrai. Kwa mfano tuchukulie mtu kama Yona. Yona Mungu alimuita akasema Yona, nakujua wewe unajua kuhubiri na nini, nenda kawahubiri watu wa Ninawi. Noa akakataa. No, I mean Yona akakataa. Alipokataa yakamkuta yaliyomkuta na nini makumbuka, nenda kasome kitabu cha Yona zile sura zake 4. Baadaye alipomsikiliza Mungu baada ya matatizo kumpata, basi Mungu akawa vizuri na Mungu. Kwa hiyo Mungu huwezi kusema kwamba kuna watu wengine anawapa jukumu labda la anawapa ujumbe mzuri, wengine anawapa mbaya, hapana. Ni jinsi tulivyo tayari kumsikia. Tukikataa kumsikia kama Yona tunakuwa vibaya. Tukimsikia vizuri kama Yona baadaye tunakuwa vizuri. Na Ibrahimu vile vile alikuwa, tabia ya Ibrahimu ni kwamba alikuwa anaitwa baba wa imani. Alikuwa anamwamini Mungu, amwambia kitu anakikubali. Ndicho Mungu anachotutaka mimi na wewe. Mungu unaweza kusema sasa Mungu ataniambia saa ngapi? Kwanza atuambia katika neno lake. Maneno yote. Anasema ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya ile neno nililowaambia. Neno lote lililoko humu Mungu ndilo analosema na sisi. Tutakuja kuona pia kwamba wakati mwingine Biblia inasema ukisoma katika kitabu cha Waebrania mlango wa kwanza mwanzoni pale. Mstari wa kwanza kabisa. Anasema Mungu hapo kale alinena nasi kwa namna nyingi na kwa jinsi tofauti kwa kutumia manabii, na anasema mwisho wa siku hizi amenena nasi kupitia kwa mwanae. Kuna utaratibu mwingine Mungu huwa anabadilisha pia kusema na wanadamu. Kwa mfano wakati anaongea na kina Ibrahimu, injili ya Yesu Kristo ilikuwa hajaja. Yesu anasema ninyi mna bahati sana. Anawaambia kina Petro. Anasema heri ninyi mnasikia haya. Kwa sababu anasema wenye haki na watakatifu wakali watamani lakini hawakuwapata. Kwa hiyo saizi hatuhitaji kwenda kutafuta si Mungu amesema nini, ametuma ujumbe. Hapana, ameongea. Yesu anasema mimi nimekuja, yote niliyosikia kwa baba yangu niwapasheni habari. Ndio haya. Tusome injili zote zile, tusome neno lote. Biblia inasema katika Timotheo wa pili 3:16 anasema kila neno lina pumzi ya Mungu. Kwa hiyo neno liloko humu ni pumzi ya Mungu, Mungu kalisema. Huyo kusema ngoja nikatafute Mungu amesema. Hapana, anasema neno hili ni la pumzi ya Mungu, ndio sauti ya Mungu. Tunapoongea unapoongea kunakuwa na pumzi inatoka na maneno. Amina. Kwa hiyo anasema hili neno ndilo neno la Mungu. Aya, turudi nyuma kidogo pale. Kwa hiyo unaona kwamba Mungu anamjua mtu, anakuwa na mipango naye. Kwa hiyo ni uovu mkubwa kiasi gani ambao dunia hii, of course hili somo nitakuja kulifundisha peke yake kama somo la kujitegemea, lakini tunaliona katika mistari ya leo. Unaweza kusema okay, labda ni akina Yohana Mbatizaji peke yake. Hem, tusome Galatia 1, tusome Galatia 1:15. Twende mbele kidogo. Twende haraka. Galatia 1:15 Biblia inasema Galatia hapo Galatia ni baada ya Korinto wa kwanza wa pili na ndo naingia Galatia kabla ya Waefeso pale ndo kuna Galatia 1:15 Biblia inasema hivi. Anasema lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu Niita kwa neema yake. Huyu Paulo anasema kwamba kabla mtu hajazaliwa, wakati uko kwenye ile hatua ya kuchomolewa kama mimba, Mungu anakuwa ashamtenga kwa ajili ya matumizi. Anajua ni chombo chake. Hem, tuchukue muda kidogo tutafakari. Mungu anaumba watu wake, anaweka mipango yake, anawajaza Roho Mtakatifu tumboni mwa mama yao. Alafu tunaenda tunapanga mipango ya kuwachomoa. Mungu atakuwa radhi na hiyo dunia? Hapana, hata siku moja. Hata siku moja. Sababu anakuambia siyamaliza masomo. Vitu ambavyo havi kwanza ndilo ulichoitwa kwamba unaenda kasome. Haya. Sasa mipango yako ambayo haimo kwenye Biblia inakwenda inakatiza maisha ya mwanadamu mwingine ambaye Mungu ana mipango naye. Kwa hiyo ni dhambi ambazo leo hii utaingia kwenye baadhi ya vikanisa vinasema si wanaongea mdomoni lakini hawalisimamii wala hawalitafuta hata Mungu anasema nini. Anaongea tu kwa hekima tu za kibinadamu. Hapana. Mungu anasema huyu mtu alijazwa Roho Mtakatifu tumboni mwa mama yake. Nilikuwa na mipango naye tangia tumboni mwa mama yake. Hem, tusome mbele kidogo ya hapa tulipokuwa tuende kwenye agano hili la kale. 49 Isaya. 49 Isaya 49:1. Mbele kidogo hii tutaikuta sio muda mrefu sana. Kwa sababu tuko 47, kwa hiyo baada ya wiki mbili tutakuwa pale. Lakini tutangulie kuisoma. Anasema sikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni. Toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Yesu Kristo atukuzwe. Anasema toka tumboni mwa mama yake amemtaja jina. Nafikiri naomba tuwe sauti chache zilizobaki duniani. Tuwe sauti chache, sio nyingi. Sio kupinga tu kwa kupiga kelele, ni pamoja na kuambia wanadamu makusudi ya Mungu. Hizi damu za watoto. Nilikuwa nasoma sehemu nyingine, nchi kama za Sweden, Denmark, hizi nchi za Scandinavia. Vile vile hata Greenland inahesabiwa kwenye hizo nchi. Idadi ya watoto wanaouawa tumboni wasiozaliwa ni kubwa vile vile kuliko watoto wanaozaliwa. Kwa mipango tu. Lakini sasa hawa Greenland wamezidi. Wao wana siku maalum ya watu wote wanakutanika na kukumbushana, nafikiri na kutumiana message, jamani ile nyumba yako muda wake ni leo, leo ndo tunatoa. Lakini hata ni Jumatano kila siku, lakini nafikiri hata Jumatatu, Jumanne, lakini hilo siku ndo kama kilele cha kila wiki cha kujisikia ni kiasi gani au mataifa ya Kikristo halafu. Yesu Kristo atukuzwe. Hatuwezi tukaacha kusema hii kweli ya Mungu. Hatuwezi tukaacha kuisema, hatuwezi tukaenda tukalala vitanda vyetu, tukafurahia, tukafanya nini, tukashindwa kuijulisha dunia kwamba Mungu ataihukumu dunia kwa matendo maovu ya namna hii. Yesu Kristo atukuzwe. Na hiyo kitu haishi hapo. Hiyo mimba inakuwa imepatikanaje? Nyingine ni mimba rasmi, nyingine ni za uzinzi na uasherati, ni dhambi juu ya dhambi. Sasa kwa sababu huyu anajua, kwa hiyo yani ni kama mtu anaenda na yani alikuwa labda mlevi wa bangi, juu yake akaweka labda nani madawa kulevya. Tayari alikuwa tayari ameshatenda ile dhambi. Inahitaji toba. Na toba tunayosema tuna maana ya toba ya mwilini, Mungu asimpige. Kuokoka hakuna maana ya kwamba sijui nimeacha dhambi, hapana. Acha dhambi ni tendo la toba, Mungu anatutaka kusudi miili yetu iwe salama. Lakini kwa habari ya wokovu tulishasema na tumekuwa tumesoma kwenye kitabu cha Warumi, tumesoma kila sehemu, ni kwa habari ya kulikiri kwa kinywa na kuamini moyoni jina la Yesu Kristo. Lakini hata tukimkiri, hata tukimwamini moyoni, bila tukiendelea kutenda matendo ya dhambi yale, Mungu na ndio sababu mpinga Kristo atakuja. Na sio atakuja, yuko njiani. Anasema na hata sasa wapinga Kristo wameshaingia wengi duniani. Yesu Kristo atukuzwe. Kwa hiyo anasema amenitaja jina. Mungu anamtaja jina. Yesu alipewa jina kabla hata ya kuzaliwa. Anasema utamzaa miaka kama 700. Ukisoma katika Isaya 7:14 anasema utamuita Isaya 7 na Isaya 9. Anasema utamuita jina lake Yesu zamani sana Mungu anakuwa anamjua. Mtu hajazaliwa Mungu anamjua. Anasema Yeremia anasema, Biblia inasema katika Yeremia mlango wa 5. Hebu tuone pale Yeremia mlango wa kwanza samani sio wa 5. Hebu tuchukue muda kidogo tutafakari. Na unaweza kusema kwa hata kama fundisho moja kama hili ndio tuondoka nalo linatutosha tukalijua tukajua sauti ya Mungu katika jambo. Yeremia 1:5. Yeremia ni baada ya Isaya. Yeremia 1:5 Biblia inasema hivi. Anasema kabla sijakuumba katika tumbo. Huyu mtu alikuwa tayari ashaumbwa, alikuwa hajaumbwa?
Alikuwa hajaumbwa.
Hajaumbwa na alikujua. Kwa lugha nyingine, kabla sijakuumba. Nani alikuwa anamuumba? Anayeumba ni Mungu. Huyu anayekuja kuziumbua hizi mimba ni nani? Ni mwanadamu. Anasema kabla sijakuumba katika tumbo. Sijakuumba. Mungu anasema bwana wewe tena anaendelea anasema na kabla hujatoka tumboni, maana yake kabla sijakuumba, kwanza muumbaji ni mimi Mungu anasema, lakini pia na kabla unaendelea ukiwa bado uko tumboni hujatoka unaendelea kukaa humo. Kwa hiyo anamwambia kabla hajakuwemo na wakati hajatoka bado yumo tayari. Anasema wakati wote mimi niko na kujua ni mtu wangu wewe na kujaza Roho Mtakatifu, niko naandika mipango, alafu mwanadamu anakuja naikatiza kwa sababu ya ustaarabu wake. Ni uovu wa namna gani? Tunaangalia machozi hapa. Yesu Kristo atukuzwe. Ni uovu wa namna gani? Anasema kabla hujatoka tumboni na alikutakasa. Mtu aliyetakaswa ni mtu aliyesafishwa dhambi zake. Huyu mtu ni msafi, ni mwema mbele za Mungu kuliko hawa wanaomuua. Na nimekutakasa. Nimekuweka kuwa nabii. Mungu anasema umeshakuwa nabii wangu. Na kadhalika. Kwa hiyo tunaweza tukasoma mistari ni mingi lakini ngoja tuishie. Okay, tusome mmoja wa ziada. Turudi pale Luka pale. Luka 2:21. Luka 2:21. Iko mingi, ninataka kusoma kwenye Waamuzi sehemu nyingi. Unajua hata kina Samson anasema Mungu alikuwa na mipango na Samson kabla hajatoka tumboni mama yake, na kama amesema kwamba asinywe mzao wa mzabibu wala divai na wembe usipite kwa, anasema kabla tumboni mwa mama yake vitu vyote na nywele alizotoka nazo. Kwa hiyo ilikuwa ni mpango wa nyuma kabla ya kuzaliwa kwake. Lakini tusome Luka 21, amini Luka 2:21, Luka mlango ule wa pili mstari wa 21 Biblia inasema hivi. Luka 2:21 Biblia inasema hivi. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Yesu Kristo atukuzwe. Biblia inasema kwamba kila mwanadamu Mungu anamuumba tayari kwa na alishampa na jina, anasema alishamtambua kabla hajachukuliwa mimba. Naomba kwa kweli tushirikiane kulitafakari hili kwanza, lakini pia kuwa mabalozi wa Mungu wetu katika habari hizi. Ni jambo la ajabu sana. Na sio kwenda tu kwa sababu labda ni jambo tunahisi ni jambo, hapana, kwa sababu Mungu anasema mwenyewe kwa neno lake na makusudi yake. Tuliambie dunia kwa kutumia mistari hii. Yesu Kristo atukuzwe. Hem, turudi sasa katika sura za leo zile mbili. Tunarudi katika Isaya. Isaya ule mlango wa 46 na 47. 46 baada ya kula tunaona kwamba Mungu anaongelea watu kwamba alikuwa anawajua kabla. Lakini mistari inayofuata sitaiongelea, Mungu anaendelea kuonyesha jinsi wanadamu walivyokuwa wajinga. Tulivyokuwa wajinga, tunaweka vitu visivyo kutusaidia ndio vinakuwa Mungu wetu. Anasema mfano, anasema mstari wa 6 anasema watu wamwagao dhahabu kutoka mfukoni na kupima fedha katika mizani kwa ajili mfua dhahabu, akafanya Mungu akaifanya Mungu huanguka naam huabudu. Yaani Kitu kilikuwa ni dhahabu. Umemtuma mtu amekichimba. Imekuja umepima, sema pima gramu 5 na nini afu Mungu tayari ashatengenezwa alafu anaenda kumwabudu. Leo hii ukienda katika makanisa ya Katoliki, watu wanaenda kumwabudu Yesu aliyemtengeneza alikuwa amechimbwa tu sehemu fulani, madini akaunganishwa akafanya nini watu. Utakutana wakati mwingine wamembeba wanatembea naye. Ndio Mungu wao. Ni kitu cha ajabu namna gani? Kwa hiyo Mungu anaenda kuambia, anasema hiki kitu, yani hao watu hawatumii akili. Na hii kitu jinsi miungu ya kuchongwa isivyokuwa na faida. Yaani watu wanashindwa kutumia akili kusema kwamba hiki kitu sio Mungu kwa sababu mimi nilimtengeneza. Ni kama yule ndama wa Haruni. Haruni anasema kina mama niletee mikufu, niletee pete na kina baba si na wengine wote wakaichukua wakatengeneza, anasema wewe ndio Mungu wetu. Ni ujinga, inazidi mnyama. Mnyama anayetafuta chakula akashiba akapumzika kama simba akishakula swala akafanya nini ameridhika. Lakini mwanadamu anakula kishamaliza anafanya ubatili usio. Simba hawezi kufanya hicho kitu. Hawezi kutafuta limungu la ajabu akishashiba anaabudu tumbo lake basi. Sasa mwanadamu anaabudu tumbo, juu yake anaabudu na dhahabu na fedha na takataka na miti na kila kitu na jua. Huyu ndio sababu hukumu yake ni kubwa zaidi. Unajua wanyama nao wako kwenye hukumu ya mwanadamu vile vile. Ndio sababu wanazaa pia kwa tabu, wanakula kwa tabu, lakini mwanadamu anakula kwa tabu zaidi. Kwa sababu pia na uharibifu wetu ni mkubwa kuliko wao wa mwanadamu. Kwa hiyo hiyo mistari inaendelea pale mstari wa 7 anasema humchukua begani. Tumeshaona watu leo wanabeba ili sanamu barabara nzima, sijui ni siku ya kupalizwa, sijui kwa Bikira Maria, si vitu gani wanalibeba. Mungu anasema humchukua begani, wanakuwa wamelibeba begani vile vile. Unaweza kukutana barabara imefungwa kabisa. Imefungwa, watu wamebeba. Mungu anasema humchukua begani, humchukua akamsimamisha pahala pake, akasimama, hataondoka katika mahala pake. Naam, mmoja atamwita lakini hawezi kujibu wala kumuokoa na taabu yake. Wakishamweka hapo ndio hivyo tena. Of course unaweza kusema kwamba kwani kuna ubaya gani? Ni kwa sababu wanakuwa wanamwabudu shetani ambaye sasa hamuoni. Yesu Kristo atukuzwe. Kwa hiyo sina haja sana ya tuchukue muda kwa sababu muda unaenda kidogo. Twende katika sura ya 47. Sura ya 46 tunaona sana sana ilikuwa ni Mungu anatujua tangia wakati gani? Kabla ya kuzaliwa, kabla tukiwa matumboni mwa mama zetu, kabla na tukaona ubaya wa hekima ya kidunia ya sasa ya haki sijui za wanawake kutoa mimba si vitu gani. Ni haki za watu kuua na kuhukumiwa ndio maana. Tukaona pia miungu, tumeona tu kicha, hatukupata muda yani wa kwenda kwenye mistari. Tumeona mistari sehemu nyingine pia mingi, lakini kuna mingi mingi zaidi. Twende kwenye sura 47 ili kusudi tusikose muda wa kuitafakari pia. Mstari 47 kwenye Biblia ya Kiswahili ukiangalia imeanza kama kitu kama kawimbo fulani. Sio insha ya kawaida. Sio maandishi ya insha ya kawaida. Ni maandishi ya kama kawimbo, kama utenzi. Amina. Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Haya, anasema haya shuka, keti mavumbini, ewe bikira binti Babeli. Keti chini pasipo kiti cha enzi, ewe binti wa Wakalidayo. Mstari wa pili anasema maana hutaitwa tena mororo mpenda anasa. Twaa mawe ya kusagia, usage unga, vua utaji wako, ondoa mavazi yako, funua mguu wako, pita katika mito ya maji, uchi wako utafunuliwa naamu, aibu yako itaonekana. Haya maneno Mungu yuko anabariki au yuko analaani huyu mtu?
Amen.
Hapa kuna kulaani. Yuko anaongelea picha binti wakati mwingine Mungu anasema binti za Sayuni, binti fulani, anakuwa anaonyesha picha ya taifa. Anaongelea picha la Babeli, kwa lugha nyingine anaongelea dunia. So Babeli na Misri ni picha ya dunia. Watu wasio wa Mungu, watu wasiomjua Mungu, watu wasiomtafuta Mungu. Watu wenye miungu yao inaitwa akina Beli na akina Nebo. Sasa Mungu anaongelea hali ya kunania, ni kama laana, analaani. Lakini katika kulaani kwake ukichunguza mistari ya 2 na 3 pale anaonyesha kitu anaongelea uchi.
Viungo vya mwili wa mwanadamu kuwa havijafunikwa. Yesu Kristo atukuzwe. Hemu angalia, huyu mtu ametenda dhambi. Sasa Mungu anamwambia vua nguo zako, toa mguu wako utokee uonekane, uchi wako uonekane. Nini maana ya ujumbe huu katika ulimwengu, katika siku za leo tunazoishi, katika siku ya leo mimi na wewe, katika dunia ya leo, katika Tanzania tunayoishi? Maana yake Mungu, mimi ninachokiona hapa, taifa la dhambi, watu wa dhambi, mabinti wa dhambi, wanawake wa dhambi, vijana wa dhambi, kunatokea na laana ya uchi. Kwa sababu angesema kwamba labda fanya kazi sijui teseka na nini, lakini anasema sasa juu yake na uchi wako utafanya nini?
Funuliwa.
Utafunuliwa. Hebu angalia mstari wa tatu, anasema uchi, mstari wa pili. Anasema toa mawe ya kusagia, usage unga. Yaani huyu mtu anafanya kazi katika mazingira magumu. Huyu mtu anasema alikuwa mororo, alikuwa binti wa mfalme, alikuwa analetewa chakula, analetewa asali, analeta nini, lakini sasa anasema chukua mawe ya kusagia, saga mwenyewe, alafu funua mguu wako, yani ulikuwa umefunikwa. Leo hii watu tukianzia na mabinti na wanawake wa rika zote, watu wanatembea wamefunua mguu wao. Wamefunua mapaja na viungo vingine na migongo na vifua. Yesu Kristo atukuzwe. Mungu hasemi kitu kizuri hapa. Mungu haiongelei katika kitu kizuri hata kidogo. Hata kidogo. Mstari wa mbele anasema, mstari wa tatu, uchi wako utafunuliwa. Hii ni adhabu. Leo hii watu wanatembea wakiwa uchi. Anasema funua mguu wako, miguu iko nje, viungo viko nje, vinaitwa fashion. Vinaitwa urembo, vinaitwa kupendeza. Yesu Kristo atukuzwe. Unaweza kusema mbona unaongea kidogo ukiwa umechachamaa? Nimechachamaa kidogo kwa sababu Biblia inaonekana Mungu naye anaongea akiwa amechachamaa vile vile.
Tamaa.
Mungu mwenyewe amechachamaa. Huwezi kutoka ukasema sasa jamani unajua watu wanavaa wanakuwa uchi. Sio vizuri jamani. Hapana, Mungu anaongea akiwa ameweka msisitizo. Sehemu nyingine anasema piga mguu wako. Piga chini mguu. Watu wasikie. Anasema paza sauti yako. Actually itakuwa ni Isaya 58, sio muda mrefu. Tutakuwa tuenda pale. Kwa hiyo anasema uchi wako utafunuliwa na aibu yako itaonekana. Muda wote mtu anapokuwa mwili wake haujafunikwa, mguu uko wazi. Inakuwa ni mara nyingi ni kitu kinachomuudhi Mungu na ni laana. Hebu tutoe mifano michache. Okay, hili somo la mavazi niwahi kulifundisha kipindi fulani, lakini ni kitu unajua tunavaa kila siku. Yesu Kristo atukuzwe. Tunavaa kila siku. Unajua kila siku tunavaa, si ndio? Kwa lugha nyingine mtu anayehubiri anaweza akatakiwa kuhubiri mara nyingi kuhusu kuvaa kuliko kuhusu sadaka kwa mfano. Kwa sababu sadaka hatutoe kila siku.
Amina.
Kwa sababu kitu unachofanya kila siku uwezekano wa kukosea huko vile vile. Leo hii unaweza kusema okay, labda skin tight. Ukahubiri habari za skin tight, lakini kesho akaenda akabadilisha au akajikuta amevaa nani? Jinsi ya kuchanika magotini. Kwa hiyo unaona kwamba Mungu anaiweka. Twende tusome katika kitabu cha Kutoka mlango ule wa 28. Kile kitabu cha pili kwenye vile vitabu vitano vya Musa vya awali vile, Kutoka 28 mstari wa 42, Biblia inasema hivi, Kutoka 28 Kutoka 28 42, Biblia inasema hivi, sikiliza. Na nitaligusa kidogo baadaye. Nitaliongelea kidogo ile swala kuhusu aina ya mavazi. Anasema nawe wafanyie suruali za nguo ya kitani. Ukisoma kuanzia 40 tuko kwenye 42 mstari 40 anasema kisha utafanya kanzu kwa ajili ya wana wa Haruni nawe wafanyie mishipi. Wana wa Haruni alikuwa anaongelea makuhani hapo. Alikuwa makuhani walikuwa wanaume. Leo hii mchungaji ni mwanaume na sehemu nyingine zote, na mitume walikuwa wanaume vile vile. Lakini anasema nawe wafanyie suruali hawa wanaume za nguo ya kitani Ili katika kazi ya za kitani ili kufunika tupu ya miili yao, suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani, na Haruni na wanawe wanaume hao watazivaa hapo watakapoingia katika hema ya kukutania au hapo watakapoikaribia madhabahu, ili watumike katika mahali patakatifu, wasije wakachukua uovu wakafa. Hawa watu kitu ambacho ingeweza kuwaua ni nini? Ni kutokuvaa.
Kuvaa vizuri.
Kuto kufunika miili yao. Na ni wanaume hao. Anasema wasipovaa vizuri ni wakafunika tupu zao miili yao, wakafunua mguu wao kama tulivyotoka kuona huku. Anasema hawa watu ninaweza nikawaua. Wakafa. Na walikuwa wamekuja kufanya nini? Kufanya kazi nzuri ya Mungu. Lakini kwenda tu vibaya, hawajavaa vizuri. Unaweza kusema labda unaweza kusema labda ni kwa sababu labda ni walikuwa wanaenda mbele za Mungu. Mbele za Mungu. Mbele ya kwenye ibada. Kwanza kwenye maibada watu wanaenda wako uchi vile vile. Lakini hata wale ambao wanaenda wanajifunika siku ya ibada, siku nyingine wako uchi. Mungu macho yake yako macho kila siku. Mungu halali wala hasinzii. Kinachomchukiza Mungu asubuhi kinamchukiza Mungu jioni. Mungu anasema msije mkawa uchi, ni laana. Na nchi yoyote ile ikishafikia hatua ya watu kwenda wakiwa uchi, muda wote Mungu anakuwa hayuko radhi na ile nchi na ile dunia. Dunia sasa hivi wavaa uchi ni wengi kuliko watu wanaojifunika. Wanaojifunika wanaonekana washamba, wanaovaa sio kujifunika kwa maana kwamba ukaenda ukajitanda kabisa, hapana. Wanaovaa na kujisitiri ndio tunachoongelea. Mungu ndicho alikuwa anasema hawa kina nani? Alikuwa anasema wavae suruali hawa watu. Of course tutalitumia pia kuliangalia kwamba Mungu anasema ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, nitakuwa naligusa sana mstari. 22:5 anasema wanaume wasivae, alianza wanawake wasivae mavazi ya wanaume na wanaume wasivae mavazi ya wanawake, kwa sababu anayefanya hicho ni machukizo kwa Mungu. Sasa hivi tunaona hizi suruali Mungu anasema za nani? Za wanaume, si ndio? Anasema wafanyie suruali. Kwa lugha nyingine Mungu huyu aliyesema kwamba suruali wavae akina Haruni na akasema mwanamke asivae ya mwanaume. Maana ndio huyu aliyesema kwamba mwanamke asivae suruali.
Amina.
Ndio maana yake. Of course halikuwa somo la leo, tutakuja kulisoma la mavazi, na somo la mavazi ni refu zaidi. Ngoja niguse kidogo. Somo la mavazi linapatikana katika Timotheo wa pili. Mimi ni Timotheo wa kwanza moja, Timotheo wa kwanza 2 mistari ya 7 na 8 na 9 pale. Na mara nyingi kila jambo na wakati wake kwa kweli. Na mara nyingi Mungu anapoongelea swala la uvaaji, tumeona hili la binti Babeli. Mungu anakuwa anaongelea sana katika muktadha wa mwanamke. Yaani inaonekana dhambi ya kuvaa ovyo na kujaribu kujifunua inamwangukia mwanamke. Kuna dhambi nyingine, kwa mfano dhambi za macho zinamwangukia mwanaume zaidi. Anasema yeyote amtazamaye mwanamke na kumtamani, maana anahukumiwa. Anasema amesha zini naye moyoni mwake. Unaona kwamba anamwangalia zaidi, japo inaweza kumgusa na mwanamke upande wa pili akamtamani mwanaume, labda akatamani gari yake, akatamani elimu yake, akatamani sura yake, akatamani nguvu zake, lakini unaona kwamba inamwangukia huyu. Sasa kwenye uvaaji unaona tumetoka kuiona katika Isaya 47. Tukaona binti Sayuni Mungu anamfunua mguu kama adhabu ya uovu. Sawa? Hem tuende katika Timotheo wa pili au wa kwanza samani. Timotheo wa kwanza, Timotheo na vitabu viwili. Baada ya Wathesalonike pale kuna Timotheo wa kwanza na wa pili. Timotheo wa kwanza mlango wa pili nitagusa kidogo ili kusudi hata msikilizaji wetu aweze kujua, labda huyo huyo anaweza kaa na akasikiliza hili somo labda kwenye mtandao, lakini asipate muda wa kusikiliza la mavazi siku nyingine. Kwa hiyo ngoja tuiguse kidogo kwa wakati huu. Mfano anasema mstari ule wa 9. Anasema Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza 2 9 anasema hivi, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri, kujisitiri kujifunika. Wasibakize viungo vilivyo nje nje na nini? Pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wao kwa dhahabu wala kwa nguo za thamani. Wasiangalie thamani ya nguo bali lengo lao ni wajisitiri. Uvaaji uwe ni wa kujisitiri. Hem tuende kwenye Petro, tutaongelea pamoja. Petro wa kwanza 3, kitabu cha Petro mlango wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro. Petro naye ana nyaraka mbili, ana waraka wa kwanza na wa pili. Petro wa kwanza 3 mstari ule wa 3 anasema hivi. Huyu ni Petro anaongea. Petro anaongea kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Sio Paulo hapa. Tumetoka kuona Paulo anaandika katika Timotheo. Sasa huyu ni Petro. Kwa lugha nyingine ni Mungu anaongea, ndio sababu ujumbe wake unafanana. Anasema hivi, mstari wa 3 anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe na utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole, utulivu, vivyo na thamani kuu mbele za Mungu. Lengo hapa naongelea uvaaji, kujipamba sura. Uvaaji anaongelea hapa ni nini? Anaongelea uvaaji kama tuliona katika Timotheo vile vile. Ule uvaaji anaongelea lengo ni kwanza kuna malengo makuu ya kuvaa. Matatu. Tunaweza kusema. Yanaweza kawa mengi lakini matatu. Yale ya kimungu. La kwanza of course tumeona kwamba ni kufunika. Leo hii ndicho watu wanachovalia. Wanavaa ili kusudi wafunuke, waonekane. Yaani jinsi kwa kiwango anachoweza kuonyesha anasema uchi, utupu wake ndivyo anavyosifika, ndivyo anaonekana amevaa vizuri. Hiyo ni kinyume na lengo la Mungu. Na Mungu hadhihakiwi. Anaweza akatuacha leo, akatuacha kesho, akamwacha huyu, lakini muda wote Mungu hazoei dhambi ya wanadamu. Akasema basi bwana ngoja tuiache iwe, ama neno lake litasimama milele. Haya, lengo la pili tunaliona, anasema kujipamba kwenu kusiwe kwa kuvalia mavazi ya thamani. Lengo pili, usivae kwa lengo watu waone jinsi ulivyo na mavazi ya thamani. Waweze kuhesabu yule kichwani ni 200,000. Maana wanafika sehemu wanaanza kuhesabu eti. Uongo akina mama. 200,000 ile zile nywele 200,000. Lile gauni hapa sijui nini kama lipo au jinsi lile na kitopu 350,000. Kiatu pale tunaongelea laki. Siji yani mkufu, yani unampiga mtu mahesabu unapata bei kubwa, ndio inakuwa lengo ili anasema wakati huo lengo muda wote mtu anapovaa kwa lengo la watu wamuone, manake anachukua nafasi ya Mungu. Mungu anasema utukufu wangu sitampa mtu mwingine. Watu wanavaa kusudi watukuke katika mavazi yao. Kwa lugha nyingine wanachukua nafasi ya Mungu. Lakini leo hii katika watu 10, 9 wanavaa mbali na utupu na nini kutoka na nini, lakini ili kusudi waonyeshe thamani ya mavazi yao. Uongo kweli tu. Tusifanye hivyo. Je, Mungu anasema tusivae tukapendeza? Hapana. Lakini lengo la kwanza lisiwe kuonyesha thamani ya uvaaji wetu, na ndicho tulichosoma. Anasema kujipamba wewe na kuvalia mavazi ya thamani amesema. Of course halikuwa somo la leo. Nasema kama mstari nilikuwa nimeupanga, lakini unapohubiri chini ya nguvu za Roho Mtakatifu atakwambia neno lolote atakaloona linatufaa kwa wakati huo. Amen. Mtu hatukuwa na lengo la mavazi, tutaongelea tena, nina vitu vingi sana na aina za mavazi. Lakini tumetoka kuona kwamba suruali Mungu anasema ni za wanaume, na huku kwingine akasema mwanamke asivae mwanaume na mwanamke asivae mwanaume. Sasa kama huyu ameshampa suruali, huyu mwingine amemnyang'anya. Ndio maana yake. Na Mungu kweli yake inadumu milele. Hebu turudi nyuma. Turudi pale tujaribu kutafuta baadhi ya mistari ya kufungia. Tunakaribia kumaliza sasa. Biblia inasema katika Isaya 47 sehemu inayobaki sasa tumeona la kwanza ilikuwa ni mavazi. Lakini sehemu inayobaki Kwa mfano hem tusome mstari wa 10. 47:10. Anasema hivi: Maana umeutumainia ubaya wako, umesema hapana anionaye, hekima yako na maarifa yako yamekupotosha, nao umesema moyoni mwako mimi ndiye wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Leo hii anasema hekima yako. Mtu anasema mimi ndiye. Hiyo ni lugha ya Mungu juu. Mungu jina lake jingine I am who I am. Mimi ndiye. Yesu aliwaambia Wayahudi waliokuwa wanamsikia, anasema mtakufa katika dhambi zenu msipoamini kwamba mimi ndiye. Msipoamini kwamba mimi ndiye Mungu, mimi ni Mungu. Katika mwili. Ni lugha nyingine ya Mungu. Ni majina mengine ya Mungu. Mungu alisema siku ya kwanza anamwambia Musa, anasema ninakwambia mimi ndiye niliye. Amenituma. Hakutaka kwenda kumwambia mimi, ninakwambia mimi Mungu nimesema. Aliwapa jina la mimi ndiye. Na Yesu akalirudia. Na huyu mtu anasema hivi, mstari wa 11 anasema nawe umesema moyoni mwako mimi ndiye. Huku chini anaendelea kulalamika. Mfano anasema mstari wa 13 anasema hivi, umechoka kwa wingi wa mashauri yako. Mipango ya wanadamu, mashauri yako. Leo hii wanadamu wanapanga vitu vingi. Sijui panga ujasiriamali, sijui uweka sijui mipango hii. Nenda sijui unakuta mtu ndani ya siku moja na mipango hata 50. Mungu anasema hivi, mtu sema usiseme kwamba labda nimetafakari maneno yangu mwenyewe. Mtu sema anasema hivi, mstari wa 15 anasema hivi, umechoka na wingi wa mashauri yako. Mashauri ni mipango. Yesu anasemaje katika Mathayo? Okay, nilikuwa na mambo mengi ya kuongea lakini kwa sababu na muda pia naona sogea. Hem tusome kidogo katika Mathayo mlango ule wa 6 mstari wa 34 anasema hivi. Mathayo 6:34 ni mwishoni mwa sura ya 6 pale. Alikuwa amehubiri ile ndio ile somo linaitwa somo la mlimani. Alianzia kwenye sura ya 5 anapoanza heri wale maskini wa moyo, heri wenye moyo njaa na kiu ya haki, heri zile. Akaendelea katika kuhubiri akafika mpaka sura ya 7 akaumalizia kwenye sura ya 8. Kwenye sura ya 6:34 anasema hivi, basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Unaona kwamba kusumbukia kesho kuna mchanganyo wa maovu vile vile, unaona? Anasema msumbukie kesho sawa. Maana kimsipange pange sana kuhusu kesho. Anasema wakati kupanga panga kwenu siku ya leo kila siku inajitosheleza kwa maovu yake. Maana katika kupanga kwenu kuna maovu mengi, na huku chini anasema mashauri yenu ni mengi. Je, mashauri umemuuliza Mungu? Leo mtu anaamka asubuhi anapanga mipango yake kuanzia saa 1 mpaka saa 12 jioni, hakuna Mungu ndani. Hakuna kupiga magoti, hakuna kumwambia Mungu naiweka siku yangu ifanikishe na nini na nini na nini. Na ni Mkristo. Na anaweza kasikia hivi kesho akafanya, kesho kutoafanya kwa sababu haitoki katika moyo wake. Hapana. Anasema mmechoka katika, narudi pale pale kwenye 47 kusudi tufunge. Anasema mmechoka katika mashauri yako, basi na wasimame hao wajuao falaki, wazitazamao nyota, watabirio kila mwezi mambo ya mwezi huo, wakakuokoe na mambo yatakayokupata. Mungu anasema watu wa namna hiyo watapatwa na mabaya. Mungu analeta hukumu juu ya dunia hii. Nenda kasoma kitabu cha Ufunuo, kimejengwa kina hukumu tu, kuna ghadhabu ya Mungu. Lakini anasema hivi, hao wewe unayeangalia nyota. Leo hii watu wanaangalia, wanaenda makanisani, nyota yako sijui nenda imeibwa sijui. Anasema hawa wanaangalia nyota. Leo hii watu wanaenda kwa waganga kienyeji kwenda kusafishwa nyota zao, sijui na mipango ya nyota. Ukienda kwenye magazeti ya leo kuna sehemu kabisa kuna nyota sijui ziko 10 na ngapi sijui. Sijui mizani, sijui vitu gani, mtu anaenda kuangalia zinaitwa horoscope. Mipango yote ya nyota na mabashiri na nini yote. Yote yale, ile ni somo lake linahitaji hata mwezi mzima sura kwa sura. Mambo ya kuangalia anga na kupanga na nyota na mwezi sijui na vitu gani hivi vyote watu wanatumia wanabashiri. Kulikuwa kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa sijui si Sheikh nani sijui Sheikh Yahya na mwanae yuko pale anatumia mambo ya nyota. Mungu anasema hayo yote ni matendo ya mashetani.
Yesu Kristo atukuzwe. Kwa hiyo tunaona kwamba katika hizi sura zote mbili tumeona kitu cha kubwa kabisa cha kwanza tunaanza nacho ni kwa habari za Mungu anatujua kabla hajatuumba. Tukaona uovu wa mimba, utoaji wa mimba, uovu wa kuua watoto matumboni na kumali na kupungua kwa wanadamu kwa makusudi ya mwanadamu wakati makusudi ya Mungu ni wazae na kuongezeka. Tumekuja upande wa pili tumeona kwa habari ya uvaaji wa uchi na tukaona kwamba hata sehemu nyingine Mungu anakasirika, anasema wakienda vibaya wakiwa na utupu mbele yangu nitawaua kina Haruni. Na of course wale wana wa Haruni wengine waliuawa na Mungu, walikufa kwa makosa mengine. Kwa Mungu alikuwa hajapendezwa na hayo matendo ya wanadamu mengine. Basi tutaishia hapa. Mungu tunakushukuru kwa wema na fadhili zako jioni ya leo. Asante Mungu kwa kutujuza kweli yako. Tunakuomba Roho Mtakatifu maneno haya siangukie katika mwamba, bali angukie katika roho zinazosikia, roho zilizo tayari kutafakari na kukupigia magoti na kuambia Mungu tusamee, Mungu tuongoze, Mungu tubariki, bariki wote tuliofika hapa, bariki vijana, bariki kina mama, bariki kazi yako mfalme wa ajabu. Baba tupe kula na kunywa ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.